Siku moja umerudi kazini, unaingia pale sebuleni, unamkuta mtoto wako wa miaka 2, unamwambia mwanangu, ipange SEBULE. Na mtoto wa miaka 2, msema kweli, mpenzi wa Mungu, hajui nini maana ya kupanga SEBULE. Atabaki anakushangaa tu, maana yake ni nini kupanga SEBULE. Unarudia lile neno mara ya kwanza, mara ya pili, halafu unaanza kumuonesha. Unachukua kile kikombe mezani, unakiweka katika kabati na unamwambia hivi ni kuipanga SEBULE. Unachukua kitambaa unakuweka katika kochi, unachukua viatu unaviweka sehemu yake, unachukua begi la shule alilolitupa pale chini unaliweka katika sehemu yake stahiki, halafu unamwambia mwanako hivi ndivyo kuipanga SEBULE. Unarudia jambo lile mara ya kwanza, mara ya pili, mtoto wako wa miaka 2 akiona, mara ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Na lile ni jambo la kiimani kwamba unajua mwanangu akishaweza kuipanga SEBULE, uwezekano ni mkubwa mwanangu atajua kuipanga DUNIA, ataweza kuipanga jamii yake. Atawezaje kuisafisha DUNIA hali hajui hata kusafisha chumba chake mwenyewe? Anawezaje kuisafisha DUNIA alihali hajui hata kuisafisha SEBULE? Siku moja unamwamsha asubuhi na ufagio mwana wa miaka 2, na hujui kama anaweza kuelewa mambo haya. Unaambia haya, safisha uwanja huu, unamuonesha namna ya kusafisha. Hivi ndivyo watu wanavyofagia. Unasema nazungumza kitu gani? Jaribu kufikiri kweli, sema kweli, mpenzi wa Mungu, mtoto wako anawezaje kuisafisha DUNIA alihali hajui kusafisha hata kiwanja pale nyumbani? Hawezi kusafisha chumba chake mwenyewe, kweli ataweza kuisafisha DUNIA? Utaratibu unaanzia nyumbani, utaratibu unaanzia imani, na kila unapofanya vile ni tendo kubwa sana, ukiamini samaki mkunje angali mbichi, wai chuma kingali tete, mchele ya mwana kulia ulia mwenyewe. Wabadu wakadabau fakir nayuka huku ni kuweseka kiwenda wazimu na.